Kwenye penati lakini penati zinamalizika. Singida walianza wakakosa penati zao zote mbili za mwanzo, lakini baadaye Simba nao wakakosa penati mbili Kapombe pamoja na Ntibanzonkiza ambao ndio wapigaji wazuri na wenyewe wakakosa, lakini mwisho Kagere akakosa.
Mm. Yeah. Yeah. Mm. Yeah.
Namna ambavyo Kagere amekosa ndio ikawa story ambayo trendi zaidi tena
Yaani wale wengine wote wanaonekana kama wamepata au wao ni halali kukosa, ila Kagere hukupaswa kukosa.
kama wamepata, yani wengine wote Kagere namna alivyokosa ile penati, namna ambavyo alipiga ndivyo ambavyo inaonekana kama imekuwa ni shida, na mafundi mara nyingi wakikosa penati wanakosa kizembe sana kufuatilia.
Mm. Na unajua wakati mwingine mkazuzu kushindana na hisia za watu ni kazi. Yaani unajua kwa hapa kwetu kuna upande ambao ulikuwa unataka Kagere apate, yaani hata si washabiki wa Singida.
Singida haina watu wengi hivyo, waandaaji vibonzo.
Kwa hiyo sasa baada ya Kagere kukosa, baada ya Kagere kukosa sasa wanakuja amekosaje. Lakini ukiangalia kwa namna ambavyo Kagere amekosa, unagundua tu ilikuwa ni siku mbaya kwake kwenye mchezo, kwa sababu kuanzia mahesabu ya namna gani anakwenda kupiga mpira ule na vipi anaweza kumwadaa kipa, alifanikiwa kwenye kila kitu.
Kipa alishamkalisha,
Sasa shida inakuja ni ile contact ya mguu na mpira. Umeupata mpira sehemu gani? Sehemu gani ya mpira imepigwa na sehemu gani ya mguu, ili mguu uweze kupata mwelekeo.
sio mguu mpira na
Kwa sababu tayari ameshaseti kwamba mimi nakwenda na upiga mpira ndani ya mguu na upeleka sehemu fulani, na una macho yanakuwa yanamwangalia goalkeeper ana move vipi. Sasa wewe ukiwa unategemea kwamba mpira upo pale na wewe ukifika utaupiga. Kilichotokea ni kwamba mguu wa kushoto ambao ndio unakanyaga na kukupa target, ukikanyaga vibaya huwezi kupata mpira vile ambavyo unataka. Kwa hiyo mguu wa kushoto ulikuwa upo karibu zaidi na mpira, kwa hiyo ikalazimisha sehemu yake ya mwisho ya mguu, yani kwenye kisigino ndipo ambako upige ule mpira na sio sehemu ya ndani ya mguu. Na angeupata kwenye vidole ungeenda nje kwa sehemu ya upande ambao kipa hajaruka. Kwa hiyo ameupata kwenye kisigino, umeenda kule kipa ambapo amesimama. Kwa hiyo ukiwa kama umepita kwenye hizo hali, unaona ni hali ambayo kwa mchezaji ni siku mbaya mchezoni. Ni sana yule mtu ambaye anafika kwenye kupiga penati anateleza afu anajikuta akaupiga tu mpira na umetoka nje. Ila kwa shabiki
Kagere amekuwa akitrendi na ujumbe wake pindi anapofunga goli kwenye sheti yake
na wakati mwingine hata kama mtu anakukosea, wakati mwingine si lazima kumwanika kila wakati. Na unaweza Mwenyezi Mungu anaweza kuamua na wewe kukuweka ukawa midomoni mwa kwa kusema kwa vizuri.
sababu
Yaani kwa sababu mtu ameshakukosea, kila ukikutana naye nani, bila kujua na wewe ni mwanadamu, kuna vitu ambavyo unaweza ukateleza. Unaona huu usemi umegeuka umekuwa ni kwake, yani kwamba kwa upande kwamba hata wewe mwenyewe tunaishi na wewe kumbe ni mnafiki.
unamgeukia rafiki.
Lakini ukiangalia namna alivyokosa, mimi kwa kweli jana nilimwonea huruma. Nilimwonea huruma maana kwamba ni mtu wahi kuvaa hivyo viatu, ni ngumu sana kuelewa kwamba wewe ulipitia hali gani mpaka ukakosa, zaidi ya kuonekana tu kwamba wewe ulikuwa una lengo lako maalum kwa ajili ya penalti ambayo.